Yo, mambo vipi Instagram, mambo vipi TikTok, lakini mashavu ya kutosha nango YouTube pale, au sio bana? Shout ya kwanza kabisa kwa mwanangu Kagame, au sio bana? Huyu amesha subscribe kupitia Kwaro TV pale YouTube. Lusajo Mwaikenda, usiweze kumsahau mwanangu Dula Sabi, maelekezo ni mengi sana bana. In live kabisa kutokea Buza na Buza, gang ziko nyingi sana, lakini leo nimeweza kupiga misere kwa washikaji zangu Mizozo Gang, na Mizozo Gang wako na mshikaji ambaye anafanya mziki wa Singeli. Ukizungumzia Buza, back in time also bana, kulikuwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini kilichotufanya sisi Kwaro TV kuja Buza kwa sababu tumeweza kusikia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya msanii ambaye alikuwa anaiwakilisha Buza kwa kipindi kirefu kwenye mziki wa Singeli. So ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutokea Buza. Hapa leo niko na Mizozo Gang. Mimi naitwa Mazingzong, ukiniita Daddy Siena Bisho Swaza. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo enzi hizo babako na mamako walikuwa wanakukatazaga kuja kucheza. Eh bana, niko na Mr. Lee. Eh bana, ni aje?
Bwana, I'm good brother.
Kama kawa.
Kama kawa.
Eh bana, nao alikuwa na hamu kubwa sana, wametusubiria muda mrefu au sio bana, kuweza kusubiria interview ambayo tumeweza kuja kufanya na wewe Lee kutokea hapa Buza. Eh bana, mziki unasemaje?
Bwana, mziki kwa upande wangu mimi kama tunavyoelewa uko poa, lakini pia una changamoto zake, lakini kibishi tunakomaa, tunapigana ili tuweze kufikia malengo.
Umeniambia mziki una changamoto. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo zinakufanya unashindwa kufika pale ambapo wasanii wengine wamefika? Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa haraka haraka?
Kitu ambacho kinanikwamisha kama upcoming artist ni nguvu investment, uwekezaji yani pushing ya nguvu pesa na watu sahihi ambao wanaweza kanitoa hapa chini nilipo kunisogeza juu. Kwa hiyo ni investment, uwekezaji ndio kitu ambacho nakihitaji sana katika muziki wangu. Yes, na watu sahihi.
So it means kwamba Mr. Lee anatuambia kwamba ukipata hela na watu sahihi, maana yake Mr. Lee unaondoka. Lakini unaona kuna wasanii ambao wako kwenye management, kuna wasanii ambao wana mizigo lakini hawaendi. Je, hapo unaweza kumwambia nini shabiki ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Kwaro TV?
Naweza nikasema kitu kimoja, kuna msanii anaweza akawa na watu sahihi lakini yeye akawa talented yake sio biashara kwa jamii. Ndio maana unakuta wasanii kama wanashindwa kwenda kwa sababu sio talented. Kwa hiyo mimi naweza
Sawa. Kwenye story ambazo nimezisikia au sio bana, watu wanasema kwamba Mr. Lee ndo mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya msanii ambaye alikuwa ndo icon wa Buza, namzungumzia Mudi Msanii. Je, kwa upande wako Mr. Lee unalizungumzaje hilo swala au umelipokea vipi? Je, kuna ukweli gani kwenye hilo? Je, unaweza kuvaa viatu vya Mudi Msanii?
Yes, mimi naweza kuvivaa viatu vya brother kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye kipindi cha muda mrefu sana way back, tangia anaanza mpaka pale alipofika, na uzuri tunatokea mtaa mmoja, tunaishi katika mazingira pamoja, kwa hiyo tunajuana shida na raha, na mwenyewe anaelewa, akiambiwa Mr. Lee anamuelewa, ni brother wangu na mheshimu kwa nafasi yake kwa sababu yeye ndio mwenzetu ambaye alianza hii career, kwa absolute sana, lakini pia naweza kuvaa viatu vyake na zaidi ya. Yes, absolute brother.
Wanangu, mnakubali au mnaitikia?
Nakubali kabisa.
Wewe kwa mfano wewe hapo kitu gani ambacho ukimsikia Mr. Lee unaona da, mwanangu huyu ana hatari kweli, anaweza kuvaa viatu vya Mudi Msanii?
Anaweza kwanza kuimba, anaimba vizuri sana. Hivyo. Nyimbo zake nzuri ndio naelewa, wanani wanazielewa na watu wengine wanazielewa. Kikubwa ndio hivyo.
Ngoma gani wewe Mr. Lee ambayo unaikubali?
Sorry.
Sorry.
Eh.
Bwana, kuna dude inaitwa Sorry, bado utalisikia kwenye live performance. So wewe mwanetu ambaye unaangalia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini pia kwenye YouTube, ndo utasema kwamba Mr. Lee anaweza kuvaa viatu vya Mudi Msanii. Je, Mr. Lee ni mkali kama wakali ambao tushapiga nao story kibao kwenye Kwaro TV, kwenye Kwari ya Kitaa? Eh bana, Mr. Lee, muda gani ambao mpaka sasa hivi upo kwenye game? Yaani mpaka sasa hivi una muda gani kwenye muziki?
Almost sasa hivi na miaka 5.
Miaka 5 kwenye game?
Yeah, miaka 5 na nimeanza niko young sana, niko dogo janja sana nimeanza muziki. Yeah, nilianza katika upande wa Bongo Flava, niko shule, kuna shemeji yangu ambaye ndiye aligundua kipaji changu akanipeleka studio. Mpaka leo hii na hustle, nipo katika industry almost 5 years mpaka.
Kwa hiyo kumbe mwanetu ulikuwa kwenye Bongo Flava nini uko na kule uelewi, uko unaingia polini.
Yes, na project zipo ndani, yani ni backup na project za kutosha kabisa, collaboration na official kabisa, lakini pia nikaona sio mbaya nikijitafuta kwa upande wa pili kwa ajili ya kutengeneza fan base, kwa sababu maisha yetu Uswahilini kama unavyoelewa watu wanaupenda sana muziki wa Singeli na ndio muziki namba 1 katika Katika dunia sasa hivi kumpeleka msanii juu, kwa sababu huku chini watu wanapenda sana uhalisia wa maisha yao. Kwa hiyo ndo muziki ambao pia unapendwa katika jamii za Uswahilini. Ndio maana nimehamia huku na bahati nzuri watu wamenipokea vizuri na kazi zangu zinaenda na watu wanazi appreciate, na almost takriban project zote ambazo zimevuja watu wanaziimba mtaani kwangu kote, unaelewa ni kwamba Mr. Lee ni huyu na project zake ni hizi. Na hata nikienda kwenye show leo na wanangu nawaaminia hawezi kuniangusha, nyimbo zote zipo katika medula bulangata zao. So bro, niko active bro.
Sawa, kwenye mzigo wa Singeli kwa sasa hivi kwa haraka haraka, msanii gani ambaye ukimwangalia unahisi anakupa changamoto, yani unaona da, yani na kazi kubwa ya kufanya ili mradi niweze kufikia level zile pale? Msanii gani wa Singeli kwa haraka haraka ambaye anafanya vizuri kwenye A-list wasanii ambao tunawasikia sasa hivi wanaiti mjini?
MC Zomofan.
Machala.
Machala.
Kwa nini MC Zo?
Kwa sababu ni mtu ambaye amedumu kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu na anaendelea kufanya makubwa. Na ana fan base kubwa sana katika industry ya Singeli na ndo namba moja yangu katika Singeli.
Neno moja kwa MC Zo, kitu gani ambacho kwamba brother MC Zo mwanangu kabisa Machala bwana kutokea Buza, huyu mkali mwingine ambaye anakuja kwenye game anasema kwamba wewe ndio msanii ambaye anaku appreciate kinoma. Sasa hebu mwambie kitu kimoja MC Zo, neno moja MC Zo, kama unataka collab, unataka nini, yani jiachie hapo. MC Zo anakuangalia sasa kwa Kwaro TV kwa sababu MC Zo ni familia kubwa sana ya Kwaro TV.
Kwanza nina love naye kubwa sana, alafu ni mtu ambaye nina nyimbo zake takriban zote katika simu yangu, show live kama zote ninazo, na nimekuwa nikifanya matizi kupitia pia melodi zake tofauti tofauti. Namsikiliza sana, napenda anachokifanya na muappreciate pia brother absolute sana, na natamani sana siku moja nifanye naye kazi kakangu yule. Kwa sababu
Je, yani katika ngoma zako, je, kuna ngoma ambayo unahisi ukimweka Machala anakaa katika ngoma, yani vitu ambavyo unavyo ndani, yani unajua, yani kuna kitu ambacho tukimweka Machala hapa Mr. Lee kwa hatari kabisa, watoto wanakaa mbali kule kushoto.
Sasa na project hizo ambazo brother yake akizisikiliza lazima akae na lazima jiji libutuke.
Yeah.
Sasa zipo hizo project, ninazo kazi za kueleweka za kutosha kabisa ambazo brother MC Zo akitia melodi zake na uandishi wake katika ule muziki tunaenda viral kabisa bila shaka, kwa heshima, uhakika. Yeah.
Sawa, okay. So mpaka sasa hivi miaka 5 kwenye game ya muziki wa Singeli, official, ngoma ngapi ambazo umeshaziachia ambao unamaanisha kwamba leo hii mtu ambaye anaangalia Kwaro TV akitaka kwenda kumtafuta Mr. Lee anajua atakutana na vibao kadhaa 1 2 3, afu ataenda kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Mr. Lee.
Kwenye Singeli na track takriban 7 ambazo ziko katika mitandao ya kijamii nimeziachia, na kwenye Bongo Flava pia zipo na unazipata mitandaoni kote. So lakini pia nipo katika maandalizi ya kuachia EP au album ya nyimbo 10 za Singeli, na pia ni katika backup yangu nina nyimbo za Bongo Flava za kutosha, lakini kwa sasa hivi sasa na focus na Singeli na nimejiandaa vyema, niko vizuri, niko full package, project za kutosha za Singeli. Mashabiki zangu na mashabiki wote wanao wadau wa muziki wa Singeli wajiandae vyema, nina project za kutosha. Sasa hivi ndo nataka nifanye kazi rasmi ya muziki wa Singeli na nimejiandaa vyema, niko full package, project za kutosha.
Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza kukupata vipi? Yaani hizo ngoma anamaanisha kwamba kwenye mitandao huko Instagram, TikTok, Audiomack, Boomplay, jina gani ambalo watu wakienda kisearch wanakutana na mizigo yote pale, maelekezo?
Official kabisa, mimi naitwa Mr. Lee na ndo kazi zangu nitazipandisha kwa jina langu hilo, lakini hizi project mpya ambazo nimeziandaa bado sijazipandisha, ile ndo natarajia kuzitoa soon tu hivi karibuni. Kwa hiyo ukiingia TikTok, ukiangalia, ukiandika tu Mr. Lee 6449 utaiona account yangu pale, napatikana kwa jina hilo, na all digital platform zote nitapandisha nyimbo zangu kwa jina hilo hapo. Kwa hiyo wajiandae tu vyema mashabiki wote wa muziki.
Sawa, hii tumalizie hapa. Umesema kwamba changamoto ambayo inakufanya usogee upate nafasi nini ni pesa na watu sahihi. So hii ni nafasi yako sababu ni mtoto wa Temeke, au sio bana? Mimi naamini kabisa Temeke, wadau wa Temeke wakina meneja Adaboy, au sio bana, wakina Mudi K, au sio bana, na wakali kibao, na maanisha Yusha Family. Kijana huyu hapa ana uwezo mkubwa, uwezo wake utaenda kuona muda sio mrefu kwenye performance ambayo ataweza kuifanya. So hapo ndo ndipo mtaweza kujua kwamba dogo anahitaji support yenu, au sio bwana? So neno moja kwao wadau wakubwa wa Temeke ambao wanasupport muziki wa Singeli, neno moja kwao ili wasikie kilio chao mdogo wao kwamba uende kwa sababu ya support ya pesa, support ya watu sahihi ambao kukusimamia kusogeza muziki wako kufika international, au sio?
Kikubwa mimi nahitaji support yao kulungwa, wanione mdogo wao nimekuwa nikihaso kwa kipindi cha muda mrefu sana, nina kipaji kikubwa.
Lakini changamoto kadha wa kadha ndio zimesababisha mpaka leo niko mtaani nimeshindwa kusikika. Lakini naamini wakitia nguvu kubwa kwangu au nguvu yao katika muziki wangu, naweza kuwa mkubwa na naweza kuishangaza jamii katika nafasi nyingine kabisa katika game ya muziki. Na nahitaji support yao, naomba msaada wao katika muziki wangu, wanione mdogo wao, waweze kunisupport, wanisaidie. Nawapenda sana.
Sawa. DJ vipi?
Fresh, niambie mzee baba.
Naona uko busy mzee wangu, unapanga vitu nini?
Nakaweka madude noma hapa.
Bwana unakwenda kama DJ nani?
Kwenda DJ Soja.
DJ Soja.
Ya.
Huyu ni msanii wako wangapi kufanya naye kazi?
Bwana, huyu ni msanii wangu kama wa tatu hivi sikosei.
Ukiachana na Mr. Lee, msanii gani na msanii gani ambaye ushafanya naye kazi?
Ah, mwanzoni kabisa nilifanyaga na Meja Kunta kitambo sana.
Meja huyu unamjua sisi au Meja gani?
Huyo huyo muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Anko, umesikia bwana, Soja mwanetu kabisa close hapo kipindi kile polini. Sasa hivi mwanetu huyu hapa. Angalia anko, maisha gani? Meja vipi ukimpigia simu anaokota siku hizi?
Ya, tunawasiliana, tunawasiliana.
Anawasiliana.
Ya.
Kazi anakupa au mnawasiliana tu simu ile?
Kazi hapana, tunakwenda kama washikaji tu, si unajua.
Sasa Meja anakuaje kipindi kile tuko wote sasa hivi leo unashindwa kumpa kazi mwanetu Soja? Sio kweli bana. So neno moja kwa wasanii ambao mnasonao then baadaye wakishapata mafanikio wanawatupa porini. Neno moja kwa wasanii ambao wana tabia hizo.
Dai bwana, kwa hilo naomba wabadilike. Kwa sababu unapotoka na mtu mbali muda mwingine, si unajua, mnaaso kwenye hii na mbili na tatu na nne, si unajua. Kwa hiyo inabidi mpambane mwanzo mwisho, si unajua. Ya. Kwa hiyo lazima abadilike, wajue wasamini DJ yuko.
Kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi mzee wangu?
Bwana, unanipata kwa DJ Soja. Instagram, Facebook DJ Soja, TikTok DJ Soja.
Eh bana, huyu alikuwa ni DJ Soja au bana. Watu wameanza mziki kitambo. Mwanetu kumbe Meja Kunta kashapiga naye midude mingi, mikono kibao nini kwenye mashow. Lakini sasa hivi kama unavyoona Meja Kunta yuko pale. Soja tuko naye hapa Buza, kwa anaitwa Mizozo. Si ni nani? Bana, mimi naitwa Amazing Zong, Bisho Swazo kileta Siena Dadi Kinyamwezi. Mimi natoka kwenye mitaa ambayo hizo babako na mamako walikuwa wanakazaga kuja kucheza. Ukibisha, ukija unaacha ndala. Bana, hii ni time ya show busy show time. Usiondoke, tulia hapo hapo. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Kagame Mzee wa Buza, au sio bwana? Instagram pale unatufollow, TikTok unatufollow, lakini usisahau kutoa komenti zako kwenye hichi ambacho kinaenda kufanyika. So utasema Mr. Lee ni mkali, utasema kwenye comment Mr. Lee ana uwezo wa kuvaa viatu vya Mudi msanii kutokea Buza, utasema kwenye comment, au sio? I got you, or you got me. I
Burudani inaanza, kali yako tunaingaza. Burudani inaanza, kali yako tunaingaza. Hoya, kwenye pindi letu, kwenye pindi ndo kuna mambo mengi. Tunaanza story kidogo, alafu tunafuata challenge ya mitego. Ni mitego hatari, sijui kama utatoka. Wasanii bora wanapatikana hapa Anko. Kona ya burudani, watu hawana utani. Utapewa burudani upande mashetani. Noma, kali ya kitaa inawasha moto, kali ya kitaa kila Jumatatu, kali ya kitaa Kwaro TV, kali ya kitaa.
Okay, bwana, ni muda wa show time, show busy kama nilivyokuambia, hii ndio platform ambayo yule mkali sisi tumekuletea jioni ya leo, anaenda kufanya kile ambacho sisi kimetufanya tumefunga safari huko tulipotoka mpaka kufika hapa Buza kwa mwanetu Mr. Lee. Bwana, Mr. DJ, tuondoke kwanza, changamsha, unichangamsha, changamsha. Ah, kazi ipo leo. Ai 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 ai.
Huna nani nena nana ona aya, natafuta nafasi, sikia sema nao, natafuta nafasi baby, tuongee moyo na nafsi. Nimekuwa mpole leo niko mwenyewe na mawazo kibao, sababu ulinipa muda mimi nikapoteza, nisamee baby, niliteleza. Ona ya kwangu jora kwangu, sijui nikimbilie wapi. Ya Rabbi nusuru moyo wangu, naye mpenda ndo anitake. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Na unisamehe nini, na unisamehe oyo, nisamehe. Natafuta nafasi moyo na nafsi, Nimekuwa mpole leo niko mwenyewe na mawazo kibao, sababu ni wewe. Ulinipa muda mimi nikapoteza, nisamee baby, niteleza. Unavoya kwangu jora kwangu, sijui nikimbilie wapi. Ya Rabbi nusuru moyo wangu, nampenda ndo nitaki. Sorry, I'm sorry, I'm sorry, nisamehe nini, nisamehe. Chekete kwangu ikiwa naye ananipana ndio fungu langu nilojaliwa, na yeye ndo taa ananimulika kwake sindi popote, mindo nimeshafika. Ukitaka mogweja ng'ombe nikupatie, wasotupenda wakome na waumie, kugomba na kupo hata vikombe vya gongana, maneno yao yasiwe sababu. Usiwa napenda wakiona tumeachana, si bado tupo, watajipa tabu. Mizozo ibado na de, yani mi bado na deti naye na nini, bado na deti naye we wanangu, mi bado na deti naye. Ujarudi una nini, si useme na mwenzako wananicheka jirani, mimi nakutafuta mpaka kiza kinene. Omana wapi ulipo nikufuate, mwenzako baridi njoo nikumbate, moyo makasiriko nikamate, suliniahidi usiniache, nakosa furaha amani sina, upendo wangu mi kwako umebaki jina, nakosa furaha amani sina, upendo wangu mi kwako umebaki jina. Aya, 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 aya. Mizozo malipo yangu nayaona, wote malipo yangu nayaona. Tanzania, everybody, malipo yangu nayaona, malipo yangu na ya nini ye? Oya malipo, malipo, malipo na ya nini, na ya nini ye? Oya malipo nayaona, nayaona wanangu, nayaona, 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 nayaona. Si niko na wanangu wa nashukuru Mungu nimekuona bosi, maana nilipotoka kuna nyingi losi. Wachakaroga kandwe na mikosi, maana narudi wangu mama kablesi. Nipe japo dakika mbili niseme neno na wewe, dakika mbili mimi nataka seme nawe, maana huko mtaani kwetu sisi kuna shida. Ona nana we naomba nisaidie Bwana kwenye muziki na kuahidi bosi sitokusaliti. Wanangu nisaidie mimi kwenye muziki na kuahidi bosi sitokusaliti. Wanangu nimepata nini? Nimepata nini? Oya nimepata nini? Oya nimepata, na kwenye gemu nitasonga. Oya nimepata nini? We mizozo nimepata nini? Nimepata, na kwenye mziki nitasonga. Sikia sasa, sikia. Sema nao. Twirina. Soja miso misondo. Mabro familia. Let's go now. Hey. Nilikuwa na haso, niko mtaani na mwaga jasho, naridhika na chochote nipatacho, riziki na gawa Mola na Baba Goda na Ble. Nilikuwa nauza maji wanangu, naona poa, nabeba zege wanangu, nilikuwa nabeba maji wanangu, mimi nabeba zege wauni, kwetu buza kwa Lulenge yani, oya kwa mama Kibonge, hadi kwa Lulenge. Oya nimepata nini? Nimepata nini? Yani nimepata, na kwenye gemu nitasonga. Mlosema sobweka niko makini. Wanangu nimepata nini? Mizozo nimepata nini? Sema twiri now. Masode, Wechide, Abobos, Costa Traveler, Matumla Familia, yeah, San Bugana, Shepidumba Lapi, Omi Mario, Jackie, Kimario.
Niko na wanangu wa mizozo. Say. Eti napanda daladala Monica Sakido ili wakalogalwa toto kamwage jasho, na sichagui kazi maana mimi natafuta hela. Aha, na ndo maana na wote sema tirina, ndo maana na ndo maana oh, ndo maana siri nalala na jamie. Oh, nauza nini bwana, nauza nini ye? Napanda daladala Monica Sakido ili wakale ugali watoto kamwage jasho, na sichagui kazi maana mimi natafuta hela. Aha, na ndo maana nauza ndizi Kariakoo mizozo, nauza ndizi Kariakoo we wanangu wana, nauza ndizi Kariakoo. Oh, wanangu sio leo, wanangu wa mizozo. Oh, wanangu sio leo, wanangu wa mizozo. Oh, wauni sio leo, na wanangu wa mizozo. Oya bwana, makofi matatu kwa mizozo yake, we mawili kwa mizozo yake, kofi moja kwa mistari wake. Sema sema, oh manangu, we matatu kwa mizozo yake, we manne kwa mizozo yake, makofi matano kwa mizozo. Oya bwana, piga makofi, makofi, makofi. We wanangu, piga makofi, makofi, makofi. Wanangu, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Oya, piga makofi, makofi, piga makofi, piga makofi. Wanangu sio leo, wanangu wa mizozo. We wanangu sio leo, wanangu wa mizozo. Malipo yangu nayaona, wote yangu nayaona, woni malipo yangu nayaona, malipo yangu nayaona. Say Aisha, kweli ama unitaki? Utarudi na siku ngapi nyumbani? Minakuuliza unataka nini, si useme, na mwenzako wananicheka jirani, na kutafuta paka kisa kinene, maana wapi ulipo nikufate, mwenzako baridi jo nikupate, moyo makasiriko nikamate, suliniahidi usiniache, nakosa furaha amani sina, pendo wangu mimi kwako umebaki jina, nakosa furaha amani sina, upendo wangu mimi kwako umebaki jina. Aya, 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 malipo yangu nayaona, wote malipo yangu nayaona, malipo yangu nayaona. Na usinipige bastora pande, ngoja kwanza kwambie mie, sio kama napenda kupora pande, shida zinanilemea mie, nyumbani na familia inanitegemea, sina kazi sina ajira, maisha kombolela, na sio kama napenda ila shida, wangapasha kwenda jela kisa kuiba, mi wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, mdomoni sigara, mkononi na chupa. Na kupa mfano afande, naomba unieleze, na ungelikuwa wewe afande ungefanyeje? What? Nakupa mfano afande, naomba unieleze, na ungelikuwa wewe afande ungefanyaje? Ona, ona. Na usinipige bastora afande, usinipige risasi afande, usinipige makofi afande. Afande utaniumiza sana, utanionea. Kumbuka leo sio jana, mimi sijakosea, na mimi silali kwa amani, Makelele mlangoni mikwani nakosa gani unifunge pingu mkononi. Yao maneno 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 siyasikilize, kakuna kosa pande njoo tuyamalize. Yao maneno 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 siyasikilize, kama kuna kosa pande njoo tuyamalize. Na kupa mfano pande naomba unieleze, na ungelikuwa wewe pande ungefanyeje? Na kupa mfano pande naomba unieleze, na ungelikuwa wewe pande ungefanyeje? Ona na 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 usinipige bastora pande, usinipige risasi afande, usinipige makofi afande, usinipige mabuti afande, na usinipige bastora afande. Ngoja kwanza kwambie mie, so kama napenda kupora afande, shida zinanielemea mie, nyumbani na familia inanitegemea, ndo sina kazi sina ajira, maisha kombolela, na sio kama napenda ila shida, wangaposha kwenda jela kisa kuiba, mi wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, mdomoni sigara, mkononi na chupa. Nakupa mfano pande na mboneleze, na ungelikuwa wewe pande ungefanyeje? Nakupa mfano pande na mboneleze, na ungelikuwa wewe pande ungefanyeje? Ona onana, na usinipige bastora pande, usinipige risasi afande, usinipige makofi afande, usinipige mabuti afande. Anije natamba naye, natamba naye, natamba naye, bado niko naye, niko naye, niko naye. Hata mkisema maneno nyi wapambe, ndo nishampenda, mwache ya dange. Hata mkisema nataka kwa mpalange, sema kwanza nilipokona yako ilojawa eti mai tatizo patikani simu mezima, nikisema aya we aya we aya e, kwangu sawa e sawa e sawa, nikisema wakala kaka nasamini kama umetangulia na machozi tunalia, wakala bora ungesema kama ipo siku tondoka nipunguze mazoea, ungeniambia mapema ipo siku tatwacha kaka wakala. My bro familia, one love my brother, absolute already know major power. Sema asema nasifanye si naseme kama.
Okay. DJ. Ebana. Okay, hii ilikuwa ni Kwaro TV au sio bana, taarifa na burudani, sehemu pekee ambayo tunakuletea wakali kwenye muziki wa Singeli popote ndani ya Tanzania au sio bana. Hii leo ilikuwa ni Buza na wanangu wa Mizozo Gang wameua kinyama kinoma noma. Mr. Lee, mmeweza kuona uwezo wake au sio? So cha kufanya tu ni kwenda pale Instagram, kwenye TikTok au sio bana, YouTube. Kama umesha subscribe utakuwa mtu wa kwanza kuona hii interview ambacho Mr. Lee ameweza kufanya kutokea Buza. Mimi naitwa Mazingzong, I got you, where you got me. Tuonane siku nyingine muda na wakati kama huu. Eh bana, mimi niko live kutokea Mizozo Gang. Eh bana, unyama sana na au sio? Yeah.